Zaidi pale, alikuwa na watu wakubwa zaidi, pengine pale alikuwa na timu, si ndio? Kwa pengine angekuwa kwenye nafasi ya kupata bora hata zaidi ya hii, hawezi jua.
Kwa sababu usiku huo ulikuwa na Simba ubavuni, akaitikia nayo kwenye simu, inawezekana mkazungumza mengi, labda hata ya wino signing pengine WCB Wasafi Anjella huyo hapa.
Eh? Sijaelewa hapo, umemaanisha nini?
Pengine labda katika maongezi ambayo umeongea na Simba labda.
Ndio.
Okay. Uzuri hapa mimi sio, yani unavyoona mimi I work as an artist kwenye lebo yetu. Yani hakuna favor zozote ambazo nafanyiwa kama mwanamke. So when it comes to masuala ya label, mara nyingi waamuzi si mimi. Ila suggestion kama hizo tunazitoa na she's more than welcome, you understand? Na mimi pale niko msichana peke yangu. Akiongezeka mtu Anjella, akiongezeka mtu mwingine, ndo familia inazidi kukua, ndo vipaji vinazidi kukuzwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa CEO wetu kwa huruma na kwa biashara aliyoishi muda mrefu, ametutoa, amenitoa mimi, amemtoa Harmonize, amemtoa Rayvanny, amemtoa Mbosso, amemtoa Lava. Kwa hiyo hashindwi kumrebrand Anjella. Kwa hiyo kamtoa Divoice Kweli.
Akasema hatujamtaja.
Kwa hiyo tunatuma rai Wasafi waendelee kumuona kama msanii mzuri, kama mdada ambaye anafaa kuja kutikisa tasnia yetu, na kama wanaweza kumsign, we are more than happy sisi kusupport huo wino usainiwe hapo.
La kumalizia ndugu zangu, La kumalizia.
Kumalizia.
Umezungumza mwanamke uko peke yako, watu wanaamini Wasafi kuna kwenda lini uko na wewe. Hiyo kidogo itawajengea watu maswali kesho.
Kweli umenikumbusha. Unajua dada Lina amekaa pembeni uzazi nini muda mrefu, lakini she's around. Juzi yenyewe tulikuwa naye, she's around na najua sije nikatoa siri za lebo bure, ila najua ana project yake. Kwa hiyo she's around na I didn't say that to disrespect her, lakini siku zote namchukulia kama dada ambaye mimi na yeye huwa hatupo kwenye competition ya kusema oh huyu hatuko hivyo. Namheshimu na naijua nafasi yake, na ni kweli WCB jamani, kumradhi WCB tuko wanawake wawili, ila dada yangu alikuwa pembeni kidogo kwa majukumu ya kimke.
Natumai maybe labda Anjella amepata nguvu sasa hivi. Sema neno.
Sema neno Anjella.
Sema neno tukuone Anjella.
Kwa kweli mimi nashukuru sana dadangu Zuu, lakini pia ni jambo ambalo sikutegemea. Haujaipa familia na haujaipa furaha haujanipa furaha mimi, umeipa furaha familia yangu. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa niaba tena ya familia yangu, nakushukuru sana.
Amina.
Barikiwe.
Amin.
Anjella, unatamani nani awe wa kwanza kukaa siti yako ya kushoto?
Kwanza hapa nina timu kuja kupokea gari.
Okay.
Kwa hiyo watu wapo wa kupanda. Yeah.
Furaha sana.
Sana.
Haya waandishi jamani, Acheni mtu akaenjoy gari lake.
Ila bora upande huu. Si bora upande huu lakini usafi.
Au usinitie na nini maneno.
Ndivyo pia unajisikiaje na wewe kwa sababu simu yako ndo yametokea yote haya leo?
Afu Diva. Afu Diva.
Mimi nahisi tu ni wakati wa Mungu ulikuwa ni wakati sahihi.
Kabisa.
Yaani hamna maneno ya zaidi wala ya ziada. Ila nilifurahi zaidi nilipomsikia bosi wangu pembeni pale. Kwa sababu mimi ningeweka wapi sura yangu? Unajua Nikawaacha walale, alhamdulillah tumeamka tuna gari na tunatamba nalo.
Ni mbea wewe.
Yapi imetoa gari.
Ni mbea wewe.
Yeah. Kwa kweli, kwa sababu mimi jana ndo mara ya kwanza kuja kumuona Anjella. Na nikamuuliza kwa nini umechelewa? Si interview mwisho saa 5. Lakini ifika 5 kama dakika 10, right? Yeah, so akanielezea matatizo yake, unajua anatemea Bolt, sijui vitu gani. Nikaona man, sijui kwa nini Mungu yani aliniambia mwambie achukue simu ampigie Zuchu amwombe gari. That is what really happened. Kwa hatukupanga, hata Zuchu mwenyewe she was in a huge surprise. Even when she said like yes, hata kesho, mimi mwenyewe I was like are you sure? You know, leo hapa Kim yule anajua nilikuwa niko Karembeza went for dinner. Basi kila ninapoona simu ya Kim na Onesmo nahisi gari labda hakuna. Lakini nafika hapa nini nakuta kila kitu tayari kimeandaliwa. And the more surprise ambayo alitufanyia, the surprise kubwa zaidi kwamba kuna magari mawili yeye mwenyewe achague. Kiukweli Zuchu mimi nampenda sana.
She's a very strong woman, lakini mostly yeye ni superwoman. Zuchu, ile definition ya ile nyimbo na ringa iende kwa wanawake wote.
Kabisa,
Yeah, na nafikiri wanawake lazima tu empower each other. Yani empowerment ya Zuchu iendelee kwa kila ambaye anahitaji msaada na asaidiwe. Kabisa, alikuwa na uwezo kwa umri wake kuwa mbinafsi. You know, kwanza shout kwa mamangu Mama Khadija Kopa, mama umezaa. Mama umezaa.
Amin jamani. Kwanza kafurahi sana, kafurahi, dua zinamwagika, utasema nampa yeye gari.
Yani kabisa kabisa. Kabisa. Anjella, we are so proud of you kiukweli, tuna karibu Wasafi hapa wana upendo wewe.
Kafurahi sana sana.
Kabisa kabisa, yeah.
Yani don't hesitate. Tayari. Kim, naomba unichomoe hapa.
Nafikiri
By the way, sisi tumefanyika kuzungumza na nyinyi.
Kim Swali moja la mwisho jamani.
Yes.
Swali moja la Aje mwenyewe Kim njo.
Ah.
Kim,
Okay, sawa.
Kim amepambana, Kim aje amepambana sana to make sure.
Eh? Okay.
Kim.
Basi hey, sisi nafikiri je bana, tuko zetu hapa Wasafi headquarters, na niwakumbushe tu kwamba leo ni siku ambayo Anjella ametoka kuahidiwa kwamba anakabidhiwa gari na Zuchu. Anjella anataka kukabidhiwa gari Zuchu hapa Wasafi headquarters. Sisi tuko hapa kwa jana ambao atapewa, kwa sababu zimeingia gari mbili. Tumeona kuna gari aina ya Subaru, lakini pia Crown. Chagua gari gani hapa ambayo pengine labda ndo anahisi gari ambayo itakuwa pendwa na atachagua yeye mwenyewe. Na niwakumbushe kwamba hii gari na inatoka direct kutoka kwa Zuchu, sababu Zuchu ndo alipigiwa na Diva the Boss, alifanya mawasiliano katika kile kipindi cha Lavidavi na kuconfirm kuweza kumsaidia Anjella gari mara baada ya kuonekana amechelewa kwenye kipindi kwa sababu ya changamoto za usafiri. Kwa mantiki hiyo sasa anakabidhiwa hii gari kusudi kwamba Anjella next time kwenye matukio nini asichelewe katika harakati mbili tatu, harakati za hapa na pale na nini na nini, aweze kuwahi kwa sababu sasa hivi atakuwa na gari. Kwa ufupi tu itoshe kusema kwamba sasa hivi ndo wakati ambao Anjella na yeye atakuwa na ule msemo wa kwamba tukutane Sheli, au sio? Sheli mnakutana vipi baba? Atakabidhiwa hapa katika gari ambayo yeye mwenyewe ataweza kuichagua, au sio? Mimi na hii ni Bongo 24, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa updates zote kabisa ambazo zinaendelea. Hii ni Wasafi WCB headquarters hapa. Leo hapa ndo tunaenda kushuhudia hili tukio. Nadhani gari unaziona hizo. Na nafikiri pia inawezekana mtu kwa unajiuliza bana, inawezekana vipi labda inawezekana vipi msanii alikuwa Konde Gang na nini sasa hivi anapewa gari? Au ndio yale maneno ya Baba Levo kwamba alimwambia Anjella atulie muda fulani hivi atasaidiwa na Diamond Platnumz. Sababu nikirifaa pia katika simu alikuwa anaongea Diva the Zuchu, ilisikika sauti ya Diamond Platnumz ikiwa inazungumza like kwamba mwache bwana alale bwana. Kwa hichi kilikuwa kiendelea kwa Diamond Platnumz anakisikiliza vyema sana. Anaisikiliza vilivyo sana. Kwa hiyo hapo kuna Subaru, lakini